Karibu mwanafamilia wa Cruz Mastory, na leo hii nimeandaa video kwa ajili yako, ila kitu cha kwanza kabisa usisahau kulike, comment, share na subscribe kupitia chaneli yangu ya Cruz Mastory ili kuweza kujionea video nyingi zaidi ambazo zitakuwa zina elimu na vile vile zinaweza zikakufundisha mengi zaidi. Na leo hii nimeamua kukuletea video ya binadamu ambao waliamua kuoa vitu, yani tunavyoongelea vitu, tunaongelea vitu ambavyo sio viumbe hai, na walifunga nao ndoa kabisa, na hizi ndoa zilikuwa zinatambulika kabisa kisheria. Sasa ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii kuwafahamu, je, ni wakina nani ambao waliweza kufunga ndoa na vitu na sio watu. Hawa ni binadamu ambao walifunga ndoa na vitu na sio watu. Huyu jamaa wa kwanza anaitwa Alon. Alon aliamua kufunga ndoa na simu yake, yani yeye na simu yake walioana rasmi na ndoa kabisa inayotambulika. Ila kuna mwanadada anaitwa Elika. Elika yeye aliamua kufunga ndoa na mnara wa Paris. Kama tunavyojua mnara wa Paris, aliamua kufunga nao ndoa kabisa na akawa mke na mume. Na huyu mdada mwingine anaitwa Selik. Selik yeye aliamua kuoa duveti lake, yani blanketi lake la kujifunikia, akafunga nalo ndoa, ndo likawa mume wake. Ila kuna huyu mwanadada mwingine anaitwa Locha. Locha yeye bwana hakuwa na mambo mengi, akaamua aoe mdoli, akaamua afunge ndoa na mdoli na vivyo akapata mimba akazaa mdoli na ikawa familia ya midoli. Ila kuna jamaa anaitwa Ami. Ami yeye aliamua kwamba afunge ndoa na lori rosta, zile bembea za kutembea juu zile kama treni. Ila kuna huyu mwingine anaitwa Richard. Richard yeye aliamua kufunga ndoa na mti na vivyo mti ndo kawa ni mpenzi wake. Na kwa kumalizia leo kuna huyu mwanadada anaitwa Carol Santa. Carol Santa bwana yeye aliamua kufunga ndoa na kituo cha treni ambacho kwa kinaitwa Santa. Hao ndo binadamu ambao waliweza kufunga ndoa na vitu, ukiangalia viumbe kama midoli, vitu ambavyo sio viumbe hai. Na usisahau kulike na kucomment katika video yangu hii, na vile vile subscribe katika channel yangu ili kuweza kujionea mengi na kuyafahamu mengi zaidi kupitia channel yangu ya Cruz Mastory